ZumaridiNews TV.
Asante Baba Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu na uweza. E Zumaridi ya Bwana, hata Baba kunikirimia neema kuweza kuyaona haya katikati ya maombi ya siku njema ya leo niliyoweza kuyaomba usiku wa saa 8. Hakika Baba ni wewe pekee uliyesema nao, nitie nguvu Baba nisiweze kulisahau hata moja, nikaweze Baba kuweza kuyakumbuka yote yale uliyosema nami, Mungu wa manabii, Mungu mwenye nguvu na uwezo. Maana nami ni Bwana majeshi, mfalme amani, lipo kusudi mpaka kuweza Baba kusema nami Baba ujumbe huu au kunipa Baba neema ya kuyaona haya, mfalme amani, Mungu chini ya jua. Basi kipindi nimetuliza ufahamu, maombi ya kutuliza ufahamu, nilijikuta nikiweza kutoka mwilini na kuingia rohoni. Lakini pia nilichoweza kukiona mara ya kwanza, niliona alitokea malaika mkubwa sana akiwa ana mabawa, na kisha alikuwa ni mweupe sana, ni kama mwanga. Lakini moja kwa moja malaika yule alikuja akawa kanifunika na mbawa zake. Niliona nimeondolewa maeneo yale, nikashuka moja kwa moja mpaka kuzimu. Lakini nilipofika kuzimu, basi taswira ya yule malaika ikawa imefutika. Lakini niliona ametokea kiumbe mmoja mkubwa sana akiwa na mapembe akatanuka kwa upana ule, nikimwangalia na kisha nikiogopa. Ndipo nilisikia sauti ikitokea nyuma yangu. Sauti ilikuwa ya Mfalme Zumaridi ikisema, hakika, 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 ni kweli kabisa, wewe Ibilisi umeichafua sana dunia kwa miaka mingi, lakini haya unayo bado lazimisha kuyafanya, wakati wake umekwisha kuyafanya wewe. Basi aliposogea mpaka nilipokuwa nimesimama, basi akasimama, lakini alikuwa ana umbo kubwa sana la kibinadamu, lakini kichwa chake kilikuwa ni kina umbo la simba, akiunguruma kwa ukali sana. Lakini baadaye nilimuona Ibilisi shetani alitanuka sana akiwa na mapembe na akiwa mweusi sana. Alipuliza moshi mweusi sana kwa ghadhabu akisema, lazima wanao wasiweze kufika kwenye kusudi unalolikusudia. Lakini alipopuliza moshi ule na Mfalme Zumaridi, niliona alitoa pumzi yenye mvuke mkali sana, lakini ulikuwa ni mwekundu na wenyewe ulisambaa ukaenda kukutana na ule moshi. Ilitokea kama vile shoti kubwa na mwanga mkubwa ulimlika kwa kasi, mwanga mkubwa ulimlika ukang'aa sana ule mwanga. Lakini baadaye shetani alianza kulalamika akasema, E Zumaridi, hakika, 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 lakini mimi nasema Mungu Baba ajaribu kunitazama na mimi, maana mimi ni kweli kabisa nimeweza na mimi pia kuifanya kazi kubwa sana hapa duniani, na hakika nimeweza kuweza kupata wafuasi wengi sana. Lakini kwa nini hawa walionikubali na kunifata unaninyang'anya kila itwapo leo? Mimi nimetumia mamlaka kubwa sana kuweza kutengeneza hawa watu walioweza kunifata na kunikubali, lakini wote wewe unaninyang'anya. Hapana, hili haliwezekani. Mfalme Zumaridi akasema, nisikilize ewe shetani, ulipewa mamlaka kubwa sana na Mungu, lakini ulichokifanya Ibilisi shetani, uliweza kuhasi na hiyo mamlaka, na hiyo mamlaka imekuwa laana kubwa kwako, na uliposhushwa kuzimu ukaanza kuitumia hiyo laana yako kuwadanganya watu waliotoka kwa Mungu wakiwa hawana doa na uchafu wote, lakini wewe ulianza kuwadanganya, ulianza kuwadanganya na vitu mbalimbali na hanasa mbalimbali, ulianza kuwadanganya kwa uongo wako ulio mkubwa ili waweze kukuamini. Na hakika hawa wanadamu waliweza kukuamini. Wengine uliwadanganyia hata manyumba, wengine uliwadanganyia magari, wengine uliwadanganyia hanasa tu mbalimbali, wengine uliwadanganyia kuweza kumiliki hata roho wako wa kuweza hata roho wako ambao walikuwa wanaweza kuwatumikisha, waliitwa wachawi, wakawa wakiweza kutumikishwa na hawa roho wako malaika ambao mlio hathi nao mbinguni. Kwa hiyo moja kwa moja wanadamu waliona starehe na raha zote zinapatikana kwako shetani. Waliona kila kilicho kizuri kinapatikana kwako shetani. Waliona kila maarifa yote mazuri yanapatikana kwako shetani. Ndiyo maana wanadamu wengi uliweza kuwateka makundi makundi kwa sababu ya uongo wako. Na ndiyo maana wanadamu walikuamini wengi sana na wakaamua kuja kwako, wakakugeukia shetani. Na ndipo waliamua kukuabudu wewe kama Mungu. Na ikafikia sehemu wakashindwa kumjua Mungu, wakaanza kuwa wakimtukana Mungu na kusema yeye ni shetani, lakini wewe ndiye Mungu halisi. Lakini kumbe hawakujua kuwa wewe shetani umeweza kuwadanganyia vile ambavyo alivyoviumba Mungu, umevibadilisha kuwadanganyia wao ili waweze kukuamini wewe na kukupenda wewe. Lakini hebu angalia, toka karne na karne Mungu alitumia neno tu kunena na wanadamu. Hakuweza kujifunua wamuone, lakini wanadamu waliendelea kuwa wanaishi na wewe, lakini bado walikuwa na mashaka. Hawakukuamini asilimia zote, lakini walikuwa wanajua kwamba wako katika mkono huu si salama. Na ndiyo maana sasa umefika wakati shetani, mimi nimeweza kuja, mimi Mungu, ili nije na mimi duniani niweze kuwatoa kwanza kwenye huo umateka uliowateka wanadamu wote, ili niwaweke kwenye hali ya kawaida, na mimi waweze sasa niweze sasa kujifunua ingali kidogo tu, ili waweze kuniona na niangalie sasa kama tena wataweza kuigeukia sura yako shetani na kukufata. Na kama atapatikana mwanadamu wa kuweza tena kukugeukia sura yako na kukufata, hapo ndipo mimi Mungu nitaamini kwa hakika kweli Ibilisi wanakupenda kwa haki, nami Mungu niliahidi kuhukumu kwa haki, na hakika nitawahukumu kwa haki, na hakika wataibeba laana ya haki. Lakini kwa sasa nikitazama, sioni ambaye mwanadamu ameweza kuibeba laana kwa haki. Naona ameibeba laana kwa uonevu, na ndiyo maana nimekuja na nguvu ya ajabu, hakika na kusambaratisha, hakika na kusambaratisha, hakika na kusambaratisha. Sitakuacha salama, maana naona hakika kila kona ulikuwa umekwisha weza kuweka madorido yako ya hanasa zako zote kuzidanganya fikra za wanadamu ili waweze kukuabudu wewe. Lakini nahitaji sasa nikwambie, kwa wakati huu huna nafasi ya kuweza kumchukua mwanadamu yoyote, maana wote nawarudisha katika hali ya kawaida. Na wawa wanadamu nataka nijifunue mimi Mungu, na nitakapojifunua waweze kuiona sura yangu. Watakapoiona sura yangu, yule atakaye tena igeukia sura yako na kuikimbia sura yangu, mimi Mungu niliahidi nitahukumu kwa haki, nitahukumu kwa haki, nitahukumu kwa haki. Hilo halitabadilika. Lakini kwa sasa hauna chako shetani. Kwa sasa sioni kilicho chako shetani, maana uliwaonyesha upande wako tu, uliwadanganya na Uliwadanganya na madorido yako upande wako tu, lakini umefika wakati wangu mimi Mungu kwenda na mimi kugeuza sura yangu ili wanadamu wote waione sura yangu, waone sura yangu mimi Mungu, na niangalie ni nani atageuka tena kukugeukia Ibilisi, kukugeukia wewe muhasi. Maana wewe ulibadilisha mimi ukaniita jina lako la uhasi, na ndio uliniita mimi Mungu duniani. Na ndio maana wanadamu wengi sana waliweza mimi kunitenda yaliyo mabaya kwa sababu ya yale ulioweza kuwadanganyia duniani na kujifanya wewe ndiye Mungu wao, ingali wewe hujawaumba watu hawa. Kama wewe nilikulani Shetani kwa haki, maana sijakuonea. Ulinijua vyema, ulinitambua vyema, ulijua utukufu wangu vyema, lakini wewe uliweza kunisaliti na wewe uliweza kuhasi mbele ya mbingu yangu, uliweza kuhasi kwenye mkono wangu. Basi hata hawa wanadamu inahitaji wanitambue vyema, halafu wakichukua hatua ya kuhasi kama ulivyohasi wewe, na mimi Mungu nitawahukumu. Huna nafasi shetani, huna nafasi shetani, huna nafasi shetani. Hakika, hakika wakati wangu mimi Mungu umefika, wakati wangu mimi Mungu umefika, wakati wangu mimi Mungu umefika wa kwenda kuhukumu kwa haki. Na kila niliahidi, kila hukumu nitakayoitoa, nitaitoa hukumu ya haki, sitaweza kuonea. Kwa hata wewe Ibilisi usilalamike, maana sijakuonea sehemu yoyote, ila najaribu kuitengeneza haki ili nikaweze kumhukumu mwanadamu kwa haki, nikaweze kukupa kilicho chako kwa haki. Na ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo. Basi katika hali ya kusikia sauti hiyo, nilijikuta natetemeka, nguvu zinanishia. Lakini mara ghafla Mungu Baba alibadilika akawa kwa umbo zuri sana. Akaanza kutembea kwa majigambo, nikaanza kuona radi zinapiga, nikaanza kuona tetemeko linatikisa kwa nguvu ya ajabu sana. Lakini nikafikia sehemu hiyo hali nikaona ikafutika. Basi ilipofutika, nami sikuweza tena kuendelea kuona kitu chochote. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake hata kwa kunipa ujumbe huu katikati ya maombi ya kutulia. Asante Mfalme, asante Jemedari, asante Mungu Rabi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.